Karibu Tuzo Online.
Vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam TV wote wameposti kwa posters hizi ambazo unaziona hapa na kutangaza kwamba kuna jambo kubwa linafanyika katika hoteli ya Serena. Walianza Azam TV ambao wao waliposti kwanza ya Yanga wakisema press conference siku ya Alhamisi saa 4, kuanzia majira hayo ya saa 4, wakisema kuna jambo kubwa, tutakuwa mbashara kupitia Azam Sports 1 kuanzia saa 4 asubuhi. Kisha akafuata Haji Sunday Manara ambaye akasema tutaunguruma inshallah, ni Serena Hotel. Baada ya hapo akafuata pia Ahmed Ali, msemaji wa club ya Simba, yeye akasema jambo letu jambo la wanasimba. Lakini Ahmed Ali akaona asiishie hapo kuhusu wale ambao wanadhani kwamba Simba msimu huu imefanya vibaya, akaamua kuambia maneno yafuatayo akisema, sio kwamba msimu huu tumefanya vibaya, bali msimu huu hatujatimiza malengo yetu wenyewe. Kuna tofauti ya kufanya vibaya na kutotimiza malengo. Mfano, ukiwa umepanga upate A kwenye mtihani halafu ukapata B, sio kwamba umefeli, huo ni mtihani, bali haujatimiza malengo yako mwenyewe. Ukiwa haujaangalia msimamo halafu ukawasikia watu wanazungumza kuhusu Simba msimu huu, unaweza kudhani ndio Azam ambayo inapigania kushuka daraja. Hata ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wanavyolalamika, utadhani sisi ndo Mbeya Kwanza. Ukiwa hujatimiza malengo, maana yake huna cha kufurahia wala kujivunia, bali kujipanga kwa wakati ujao. Akamaliza kwa kusema semaji la Kafu. Je, hili jambo ambalo wametangaza Simba, Azam pamoja na Yanga, wana jambo gani kubwa ambalo wamesema linafanyika kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi? Sisi tupo kwa ajili ya kukuletea update zote. Tutakupa kile ambacho kinajiri hapo, lakini na wewe unaweza kutuambia na kubashiri kitu gani unahisi kinaenda kufanyika kwa vigogo hawa watatu, vigogo wawili Simba na Yanga watani wa jadi, lakini pia Azam ambaye anaonyesha mpira wa Tanzania. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi